Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Imetugharimu masaa kadhaa kusafiri kwa usafiri wa gari kutoka Njombe mjini mpaka Matema, na kilichotuleta huku ni kimoja tu, zao la vanila. Kikubwa kilichotuleta na kutufanya tuje tutembelee shamba hili la vanila ni kuja kufahamu namna gani uzalishaji wa vanila unavyofanyika, na hapa tumeweza kukutana na mtaalamu ambaye anaweza kuhudumia shamba la vanila na tunaweza kufahamu mambo machache kutoka kwake. E bwana, karibu karibu katika EM Online TV. Kwanza tungeweza kupenda kufahamu kwa majina ni nani na pia kazi yako kubwa katika shamba hili.
Okay, kwa majina yangu kamili naitwa Jackson Obedi Nziku, ni bwana shamba wa vanila kwa hapa Matema. Hiyo ndo kazi yangu kubwa. Kwa hiyo kazi yangu ibezi kutunza mimea ya vanila.
Okay, asante sana. Maybe kabla tujaendelea ningependa nifahamu kwa mtu asiyefahamu kabisa vanila ni nini na imegawanyika katika aina ngapi na inastawi katika maeneo gani? Detail kidogo kuhusiana na zao zima la vanila.
Okay, vanila kwa kifupi ni mche fulani ambao ni wiki sana kama mnavyoona ni wiki. Kwa hiyo vanila yenyewe inastawi katika sehemu ambapo kuna kivuli, na kivuli ambacho tunaangalia kwenye vanila angalau ni asilimia 50 hadi 70. Kwa hiyo mtu akitaka kupanda vanila, cha kwanza lazima tuangalie kwanza ana kivuli. Kwa hiyo kivuli kinapatikana kwa njia mbili kuu au njia tatu tunaweza tukasema, lakini njia ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana ni kivuli ambacho kinakuwa kama ni nature, ni natural. Kwa mfano miti ya asili kama mnavyoiona, kukuwa kuna miti ya asili ni kivuli ambacho moja kwa moja wewe utakuja kupanda tu vanila yako na sapoti. Lakini kitu cha pili, unaweza ukapanda sehemu ambapo kuna migomba. Kwa hiyo unaweza ukapanda mistari ya migomba ikanyoka vizuri, ukawa kuna kivuli cha kutosha na ukapanda vanila. Lakini njia nyingine ambayo inakuwa ni artificial ni ya greenhouse. Lakini kwa sisi hapa tumebase sana sana kwenye hizi njia mbili, ya migomba na ya miti ya asili. Lakini issue nyingine kwenye vanila ambayo tunakuja kuconsider sana ni altitude above the sea level. Altitude ni ya muhimu sana. Altitude kwenye vanila nzuri ambayo ni kuanzia 0 angalau mpaka 1400, isizidi 1500. Hii sehemu tunaamini kwamba kuna kajoto fulani ambako katasaidia mmea wa vanila kukua kwa haraka. Kwa ina maana altitude ni kipimo ambacho ni cha muhimu, na ikiferi altitude huwezi ukabadilisha. Lakini sehemu nyingine kwa hakuna kivuli unaweza ukatengeneza, labda ukikuwa hamna support trees unaweza ukatumia alternative, lakini altitude ni ya muhimu, huwezi ukabadilisha.
Okay, sawa, nashukuru. Kabla tujaendelea hapo hapo, kuna kitu nilipenda nifahamu. Niliona Njombe kuna kipindi fulani pia walianzisha zao la vanila, lakini umezungumzia hapa kwamba inabidi kuwe na altitude na joto la aina fulani, lakini hali ya hewa ya Njombe ni baridi kidogo, so pia vanila inaweza ikakua katika eneo la baridi.
Kwa kifupi kwenye baridi sana inakuwa ni changamoto. Kwenye vanila ukuona altitude imezidi 1500 basi isizidi kabisa, yani umefoji isizidi 1800. Lakini ukiangalia Njombe mjini kule tayari tunazungumzia altitude 2000 na kwa hiyo ina maana kule performance ya vanila inakuwa ni poor sana. Hata ukipanda vanila itachukua muda mrefu sana kukua, na hata ikikua kuna uwezekano mkubwa sana kutokutoa matunda. Lakini sasa ukizungumzia ile Njombe, ukija upande wa pili ambao ni Wanging'ombe, Wanging'ombe inasoma altitude 1400, Ilembula 1400, 1300. Kwa hiyo automatic ile eneo ni nzuri sana kwa vanila, isipokuwa tu sehemu zenye baridi kali kama kuanzia Makambako kwenda Njombe ni changamoto, lakini kuanzia Ilembula, Wanging'ombe yenyewe hapa hata ukipanda vanila atakubali kulingana na altitude ya pale ni 1300, 1400.
Labda tulikuwa nataka tufahamu pia namna maandalizi kabisa ya shamba zima la vanila. Kwa mfano mimi nataka nianze kilimo cha vanila kwa sasa. Maybe vitu vya kuzingatia anavyoandaa shamba ni vitu gani ambavyo vinahitajika sasa katika uandalizi wa shamba?
Okay, ukitaka kupanda vanila kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi ni kuangalia altitude above the sea level. Ukishaangalia altitude above the sea level ambayo ni zero isizidi 1400 mita, unakuja kuangalia kitu cha pili ni kivuli. Kivuli utaamua mwenyewe. Kama unaweza ukatumia greenhouse ambayo ni artificial kabisa, lakini kama huko ufiki unaweza ukatumia migomba, ukapanda laini za migomba ambazo zimenyoka, lakini kama pia kwenye migomba hamna, una shamba lako labda au poli unalisafisha, ile ile miti ya asili inaweza kutumika kama kivuli. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ambacho inabidi uangalie, tunaangalia support trees. Support trees tunazungumzia ili vanila yenyewe kama ulivyoiona ni dhaifu sana, ni wiki, haiwezi kukua bila kujishikiza sehemu. Kwa hiyo ina maana unakuwa na support trees ambao vanila ita attach kwenye support trees. Support trees ambao ni bora duniani kote ni Jatropha, ndio kama hii hapa. Hii hapa ni bora duniani kote, na sifa za hii ni Jatropha au support trees isiwe ndefu sana, kwa sababu ukichagua support trees ambayo ni ndefu, vanila ukipanda kisha attach itakuwa mpaka mwisho mwa hiyo support trees. Kwa hiyo unachagua wewe angalau iwe mita 2 hadi mita 2.5. Na kitu cha tatu ambacho kwenye aina ya support trees unaweza ukatumia pia Gliricidia.
Nayo ni support trees nzuri sana kwenye vanilla. Kwa hiyo ni zile support trees ambazo ukichukua kipisi angalau hata cha mita 1 au mita 2, ukikichomeka kwenye ardhi kinakuwa na ina maji mengi. Hiyo ndio support trees nzuri kwa ajili ya vanilla. Lakini kitu cha tatu ambacho ni cha muhimu sana kuzingatia, inabidi uwe na matandazo au mulching. Matandazo yanasaidia sana mizizi ya vanilla inapokuwa yenyewe ina asili ya kupanda juu. Kwa hiyo ina maana kama inapanda juu inabidi unaongezea mbolea halafu unaweka na manyasi. Yale manyasi yanasaidia kutunza unyevu na pia yanasaidia magugu yasiote kiholela holela shambani, kwa sababu vanilla inapokava inakava eneo kubwa. Kwa hiyo ni vigumu sana kuingiza hata jembe. Kwa hiyo ina maana kama umefunika manyasi, automatic zile nyasi ambazo zinachipua zote zitaungua. Na pia hiyo mulching inatunza unyevu. Kipindi cha kiangazi vanilla unaweza ukaweka maji kidogo sana, hata lita 1, lita 2, ikakaa ndani ya wiki nzima kama umeweka mulching au matandazo. Si kama naeleweka, eh? Lakini pia ukishaandaa shamba lako la vanilla, kwa mfano kulingana na idadi ya miche kwenye eka moja, kwa kutumia kipimo cha mita 2 kati ya mche na mche inaingia miche 1200. Kwa ukishajua kwamba mimi labda na eka moja inabidi uandae, okay, basi inabidi nipate support trees labda 1200, labda kivuli changu cha kutosha kabisa kipo vizuri, alafu unakuja unaangalia, bwana nichukue na hiyo miche. Ukishachukua hiyo miche, basi kitakachobakia ni kupanda.
Napenda sana, of course unaenda in detail, inaonyesha ni kiasi gani umeiva na umekuwa mbobevu, sababu siamini kwamba ni knowledge tu inayokufanya hivyo, na pia naamini katika experience inakusaidia katika kuelezea haya. Pia nilikuwa napenda nifahamu kwenye upande mwingine, upande ya sasa wa viuatilifu na hasa magonjwa ambayo yanaweza akavamia mmea wa vanila na mbolea ambayo ni nzuri kwa zao la vanila, sababu tunajua kwa parachichi wanasema ni utumie mbolea ya asili kama mbolea ya ng'ombe na nini na viuatilifu vingine. Je, kwa upande wa vanila ikoje kwenye masuala mazima ya viuatilifu na wadudu au magonjwa yanayoshambulia zao hili?
Okay. Tukianza direct kwenye vanilla, tukianza na mbolea. Vanilla inatumia kuna mbolea ambayo inaitwa ni mbolea vunde au compost, au wengine wanasema wanaita mbolea mboji, mboji ya kawaida, ambao mboji yenyewe kuitengeneza ni rahisi. Unachukua tu samadi, unachukua na majani mabichi, unachukua na majani makavu, kama ukipata mapumba ya mpunga au maranda unachanganya kwa pamoja. Unapochanganya unaweka na maji ya kutosha. Ukishaweka maji ya kutosha unafunika na turubai. Kuna njia nyingi za kuangalia joto. Ukishaifunika ile mboji ndani ya siku 10 tayari ile mbolea inakuwa imeanza kupata joto. Kwa hiyo unaweza ukatumia mti unachomeka pale, ukikaa siku 2 unakuja unauvuta. Ukiuvuta ukiugusa na mkono unakuta unaungua. Kwa hiyo kinachotokea pale kama moto au ile joto inakuwa ni kali sana, unaongeza maji. Lakini pia ukikaa siku 4 ukienda ukaingiza tena kidole au ukavuta ule mtu kaangalia joto ni kali, pale ambacho inabidi ukifanye ni kugeuza ile mbolea yako. Ukishaigeuza unaweka tena maji ya kutosha. Unakaa siku 21 unaigeuza yote hadi siku 28, inategemeana ni 21 hadi 28. Hapa katikati inabidi uigeuze mbolea yote. Tena utakaa siku 21 mpaka 28 utaigeuza tena, lakini ndani ya siku 90 itakuwa tayari kwa kutumia. Na unavyoitumia mboji kwenye vanila inategemea na kwa mfano kama mchi ni mdogo sana unaweka ile sehemu ambapo pana mizizi tu, lakini kwa mfano huo mchi ambao umeshafanyia roping unaweka sehemu zote kuizunguka ule mchi. Ile mboji inasaidia, cha kwanza, ile mizizi inavyopanda juu inakutana na mbolea, na pia ukishaweka mboji ni lazima uweze kufunika na mulching au kuweka matandazo kwa juu, sio kama naeleweka eh? Lakini ishu ya pili ukawa umezungumzia kwenye viuatilifu kwa upande wa vanila. Vanila ina changamoto moja tu ambayo sana sana ina affect kwenye vanila especially ambazo zipo nje. Kuna wadudu wanaitwa katapila. Katapila wanakuja wanakula hivi ambavyo ni laini, kile kichwa cha vanila ambapo ni laini, wanakata. Wakishakata hapa, sio kwamba wana affect usikue. Wakikata hapa, huu mche utachipua sehemu nyingine, lakini pia watakuwa wamepunguza ule muda wa ukuaji. Kwa hiyo watakata hapa, utachukua angalau tena mwezi kuchipua sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunakifanya ili kusolve tatizo la katapila, mara nyingi unachukua tu pilipili unailoweka ndani ya masaa 24 au 48, unakuja unaipulizia kwenye miche yako ya vanila. Kwa hiyo katapila sio kwamba utamuua katapila, hapana. Atakapokuja kula atakuwa anaona kinawasha, kwa automatic atakuwa anaiogopa vanila. Kwa hiyo unaweza kuwa unakaa unapiga kila baada ya mwezi au baada ya miezi 2 kulingana na shamba lako na katapila ambao wanazunguka hayo mazingira. Kwa hiyo ili kuwaua kabisa, hapo utaingia tayari kwenye dawa ambazo ni sio sahihi kwenye vanila, kwa sababu vanila tunalima kiorganic. Kwa hiyo ina maana haitumii makemikali yoyote. Kwa hiyo ndio maana tukiangalia mbolea ni mboji. Umeona, na ukiingia kwenye wadudu tunaua kwa kutumia pilipili, mwarobaini, utupa. Ndio changamoto kubwa ambayo inatufesi au tuseme ambao inakabili kwenye vanila. Wale wadudu hauwaui moja kwa moja, isipokuwa tu unawapunguza Shambani au wasiweze kuaffect mimea katika shamba lako.
Okay, ya nimependa hapo ulivyoniambia kwamba mnatumia vitu vya asili kudhibiti wadudu. Nadhani hiyo katika kiikolojia imekaa vizuri sana. Ya, na pia nilipenda nifahamu katika hayo magonjwa au wadudu wanaoshambulia, pia kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo yanashambulia zao la vanila au sehemu kubwa ni wadudu tu hao?
Kwenye magonjwa mengine, ishu nyingine ambayo inakuwa ina affect sana kwenye vanila, tunasemaga ni ugonjwa ambao unasababisha vanila kuoza, root rots. Hii hapa ni vanila inaoza chini, lakini sababu kubwa ambayo inapelekea vanila kuoza, aidha umezidisha maji, kama maji ni mengi sana itapelekea vanila kuoza, au kama mche wa vanila upo chini sana, umeweka mulching kubwa nyingi, halafu na maji yakawa mengi, unaoza. Kwa mfano sasa hivi unaona kuna mulching hivi, lakini kinapofika kipindi cha mvua, hii mulching yote tunaitoa. Sio, umenielewa? Kwa sababu nimeshakwambia kazi ya mulching ni kutunza unyevu. Kwa hiyo kipindi cha mvua automatic, mvua ni automatic, ile huwezi kuicontrol. Kwa hiyo ina maana tunatoa mulching na mvua ikinyesha yale maji yanapotea kwa urahisi. Na pia ukiangalia njia nyingine, ukiangalia kwenye vanila kabisa pana kama tuta. Ili tuta linasaidia hata mvua ikinyesha au maji yakiwa mengi hayatuami hapa, yanakuja yanatuama pembeni. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana ugonjwa ambao unakuwa ni wa pili ambao unashambulia sana ni hii root rots, ambapo mmea wa vanila unaoza, unaanza kuoza mizizi na baadaye unaoza mpaka kapati ka vanila. Na unapooza hauozi wote. Kwenye kuoza haiozi ile vanila yote, inaoza kipande kidogo ambapo kipo kwenye udongo. Kwa hiyo ina maana na solution yake tunakata ile sehemu ambapo pameoza, alafu tunakipanda tena.
Na pia kuna kitu kimoja ambacho kidogo nilichokisikia kuhusiana na zao la vanila ambacho kilinishangaza kidogo. Tumezoea katika kusoma shuleni kwamba uchavushaji wa mimea unafanywa na wadudu, aidha wale wadudu warukao kama nyuki na wengineo tunawategemea katika uchavushaji, lakini nilisikia kwenye vanila ni tofauti na hivyo. Je, unaweza kutuelezea namna ya uchavushaji wa kwenye vanila unavyofanyika kitaalamu zaidi?
Okay, kwenye ushavushaji kwenye vanila unatumia mkono, hand pollination tunaita. Kwenye vanila tofauti kabisa na mimea mingine. Kwenye vanila ua lile likitoka ni ndani ya masaa 24 inabidi lifanyie pollination. Automatic ni kama 12, kwa sababu utaenda shambani labda saa 12, saa 12 jioni. Huu muda ndo mzuri wa kwenda shambani kwako na kufanyia pollination. Vanila linavyotoka lile ua inabidi kufika angalau saa 3 mpaka jioni saa 10 umeshalifanyia pollination. Ukiwahi sana labda saa 1 au saa 12 au saa 2 itakuwa bado haijafungua vizuri. Lakini pia ukienda saa 12 jioni itakuwa limeshaanza kufunga na siku ya pili yake linadondoka automatic. Kwa hiyo ina maana kuna kipindi ambacho ni cha pollination, ni mwezi sana sana inakuwa automatic ni mwezi wa 9, wa 10 na wa 11. Ndio kipindi cha pollination hasa kwa maua mengi. Kwa ina maana kile kipindi ambacho kinafika, kama ni mkulima inabidi kila siku uende shambani kwako kuangalia. Lakini pia kwa mtaalamu anaweza akaenda akajua kwamba ili ua ni la kesho, ili hapa ni la kesho kutwa. Kwa hiyo ina maana kile kipindi unaenda kabisa, na ukiona ua inabidi inapofika saa 3 hadi saa 10, angalau isizidi saa 10 hapa, inabidi umeshafanya ushavushaji. Kwa ina maana ushavushaji kwenye vanila unachukua stiki au kama sindano au kama ni mwiba, kitu chenye ncha kidogo, yani kale kancha ni kidogo tu, kwa sababu ni ndani ya ua moja na panakuwa pana nature kama ya hivi. Kwa kuchukua stiki unakuja unanyanyua hili ua, ambapo sasa hii hapa inakuwa ni la kike na ile hapa ni la kiume. Ukishanyanyua ili hapa inakuwa na mbegu hapa na hapa panakuwa kabisa pana kashimo. Unakuja unabana hivi. Ukishabana unakaa angalau sekunde 15 umeshikilia. Umenielewa? Baada ya kushikilia sekunde 15 hadi 20, hata ukiendeleza mpaka 30, 40, whatever, lakini baadaye utakuja kuachia. Ukiachia inajibaki vile vile, haiwezi kurudi kama mwanzo. Na itakaa siku 3. Ikikaa siku 3 ukienda kuangalia ukaona kile kitovu bado kipo, automatic pollination yako imefanya vizuri. Lakini ukikaa siku 3 ukiona kile kitovu kimedondoka, na maana hapo pollination yako imeenda vibaya. Kwa hiyo ina maana hilo ua utalikata. Na kutokea pollination kudondoka kwa lile ua au kulikata lile ua sio hasara, kwa sababu ili yale matunda yaweze kuwa makubwa inabidi angalau umaintain kutoka 5 hadi 10 au 8 ili yawe makubwa kulingana na soil ambao kulingana na nature ya soil. Kama mboji ipo ya kutosha ukiacha 10 sawa, lakini kama mboji sio ya kutosha inabidi angalau kuyaacha matano ili uweze kupata grade A. Na unavyoweka mengi sana ina maana grade A unaikosa, unakuja kupata matunda mengi lakini katika low class, maybe unapata grade C au B kidogo. Kwa hiyo inabidi sasa uyaache machache ili zile nutrient ziende kwenye yale matunda machache yakuwe mengi au kwenye grade A na grade B. Na pia kwenye kinani, kwenye nodes moja inaweza ikatoa matunda mpaka 15, 16. Kwa hiyo ina maana hata ukiruzi matano sita ni kitu ambacho ni normal. Baadaye yale machache unaweza ukalishia vizuri mbolea, ukawapa maji ya kutosha na utakuja kuona yale matunda umepata grade A na B. Lakini pia hapo hapo ili vanila iweze kutoa Ili iweze kutoa maua mengi au matunda mengi, kuna vitu vya msingi sana vya kuangalia, tunaita stimulation. Kuna njia mbili, kuna njia kuu tatu ambazo unaweza ukaipa stress mmea. Njia ya kwanza kwa kucontrol kupitia jua. Kwa mfano kama umelima nje au umelima kwenye migomba, tunasema unaenda una prune baadhi ya ile majani ya migomba ili lile jua liende direct kwenye mmea upate stress. Ukipata stress inakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kutoa machipukizi mengi. Yale machipukizi yanavyotoa, ile ambayo inashuka ndio inakuwa notes zile zinapasuka kwa ajili ya maua. Lakini issue nyingine ambayo ni ya msingi pia, unaweza ukanyima maji. Nilisema kwa wiki unaweza kumwagilia mara moja, lakini sasa kipindi ambacho ni cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kwa ajili ya kujiandaa na pollination ya mwezi wa 9, 10 na 11, unanyima maji hata mwezi mzima, hata mwezi na wiki kadhaa au mwezi mzima humwagili kabisa. Unavoupa stress ule mmea, unaona ardhi ni ngumu, unashinda wenyewe kusurvive kwa sababu maji hamna, unatoa watoto wengi. Unavyotoa wale watoto wengi ndio utapelekea sasa yale maua yaweze kuwa mengi. Lakini pia njia ya mwisho ambayo ni tatu na ambayo ni rahisi na watu wengi pia wanaitumia, kuna part kwenye vanilla unaenda unazikata. Ukizikata part baadhi kwenye vanilla, unavyokata na pia chini inaendelea kupata zile nutrients zinazidi kupanda kwenye mmea, automatic machipukizi yatakuwa mengi. Na yale machipukizi kwa kuwa ni kipindi cha mwezi wa ngapi, cha mwezi wa 7 wa 8, na umenyima maji na nini, itapelekea kutoa maua mengi na utapata maua mengi.
Shamba la vanila linachukua muda gani tangu mtu alivyolipanda mpaka kuja kuivuna?
Okay. Automatic shamba la vanila kutoka mtu apande mpaka kuja kuvuna inachukua ni miaka 3. Lakini sasa akishaanza kuvuna inakuwa ni moja kwa moja, ni kama ni zao la kudumu kama maparachichi, kama na mazao mengine. Kwa hiyo ni zao la kudumu. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tunakiangalia kwenye upande wa mpaka waanze kutoa matunda, sana sana tunaangalia loopings. Angalau ukishafanyia looping mara tatu, tayari huo mche utakuwa tayari kwa kuanza kutoa mzao wa kwanza. Na actually katika mzao wa kwanza matunda hayawi mengi sana, lakini kuanzia mzao wa pili na watatu matunda yanaongezeka. Ni kwa sababu ya kwamba yale matawi nayo yanafanyaje, yanaongezeka. Kwa hiyo automatic pale mwanzoni baada ya looping zile tatu mmea utatoa matunda, lakini sio mengi. Baadaye zile loopings zinavyozidi kuongezeka na miaka inavyozidi kwenda, ndio ile kipato chako au mavuno yako yanazidi kuongezeka. Si kama nimeeleweka?
Ya, labda tu kwa ufupi sana, kwa mtu asiyefahamu roofing unaweza ukaelezea namna gani ni process ya namna gani?
Looping ni kile kitendo, ni kwa Kiswahili kizuri nasema ni kulishia mmea. Kulishia mmea ni kwamba mmea unakuwa unafika angalau sawa mita 2, utashuka chini. Ukifika chini utafukia tena kidogo kwenye udongo, utaanza kupanda tena. Hicho kitendo kinaitwa looping. Kwa hiyo ina maana ukipanda mara ya kwanza, ukafukia tena mara ya pili, ukapanda tena, ukafukia tena mara ya tatu kwa mita 2, 2.5, tayari kufikia mara tatu pale ndo kile ni muda sahihi wa kuanza kutoa yale maua ya mara ya kwanza.
Okay, sawa sawa. Na pia tumeweza kuona vanila. Unajua vanila imeonekana kwamba ni zao ambalo ni zao la kibiashara na ambao ni zao ambalo liko vizuri sana sana kwenye pricing. Lakini tulikuwa tunataka tufahamu kazi ya vanila sehemu kubwa ni nini? Matumizi ya vanila.
Okay. Vanilla ni kiungo, ni spices. Kiungo kama viungo vingine. Vanilla kwa mtu binafsi anaweza akaweka kwenye chai, anaweza akaweka kwenye uji, anaweza akaweka kwenye maziwa. Na hata ukiangalia kuna baadhi ya maziwa yanaandikwa kabisa yogurt labda ya vanilla, strawberry na kadhalika. Lakini sasa kwa matumizi kabisa binafsi, mtu labda akiwa nyumbani, vanilla yenyewe unachukua kipande kidogo sana, ukiweka kwenye uji au kwenye chai, ukaanza labda kumnywesha yule mtoto ambaye ni mdogo, automatic utakuwa unamjengea uwezo wa kufikiri au kutunza kumbukumbu. Lakini pia ukianza kumpa vanila mtoto akiwa bado mdogo, itasaidia mtu achelewe, yaani hata akiwa na miaka 70 lakini itakuwa haonekani kama ni mzee. Ni angalau tu hata kwa wiki mara tatu mara mbili. Kwa hiyo ukijitahidi kumpa labda kama ni mtoto wako bado ni mchanga, akishaanza kunywa uji au anaanza kunywa chai na nini, ukiwa unamwekea angalau kipisi cha vanila kidogo tu kwa wiki mara mbili au mara tatu, baadaye itamsaidia kufikirika sana. Hata akiwa darasani atakuwa anakumbuka sana vitu, na pia hata akiwa na miaka 70 ngapi bado tunaonekana kama bado ana nguvu. Lakini pia vanila ukiweka kwenye kitu chochote, labda kama ni keki ni nini, ukiweka vanila inachelewa kuharibika. Kwa mfano umeweka kwenye keki inachelewa kuchacha, sijui nasema nini, kuchacha. Kwa hiyo ina maana itakaa kwa muda mrefu. Sio kama naeleweka. Ni matumizi mengi ya vanila, na kuna baadhi ya madawa hospitalini wanatumia vanila ili iweze kukaa kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Kweli naona ina uwanja mpana sana wa matumizi. Na pia labda hiki ningependa kufahamu kitu labda hiki
Kwenye soko kwa Tanzania kuna kiwanda kimoja kipo Moshi kinaitwa NEI au Natural Extraction Industry ambacho chenyewe kimebezi kuchakata vanilla, cocoa, ni kama spices nyingi nyingi. Lakini sasa unajua vanilla, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa kwenye price ni vitu viwili. Vanilla, kuna vanilla kavu na vanilla mbichi. Vanilla nyingi ambao inauzwa ni vanilla mbichi. Na vanilla mbichi ukichukua kilo 7, inategemeana sana uzito wa vanilla, ni kilo 7 hadi 6 au muda mwingine hadi 8. Ukichukua zile vanilla kilo ukakausha, unapata kilo 1 kavu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ina maana sasa mtu anaweza akasema labda bei ya vanilla ni 500,000 au ni 800,000, hajajispecify kwamba hii ni vanilla kavu au hii ni vanilla mbichi. Kwa hiyo vanilla ambayo inakuwa kwa mkulima actually bei huwa ina vary kulingana na bei ya soko au bei ya dunia kwa mwaka huo au kwa msimu huo. Lakini sasa unapokuja kuzungumzia reality bei ya vanilla kwenye kilo kama ni mbichi, ikipandaga sana inakuwaga ni 70,000, inashuka hadi 50, na mwingine hadi 35 inashuka. Lakini sasa ukikausha tayari, ukishakausha ile vanilla hapo unazungumzia kuanzia laki kadhaa kupanda. Kwa hiyo mtu akikwambia labda kilo ya vanilla ni milioni 1, hiyo atakuwa amezungumzia ni ile dry. Akikwambia labda ni 500,000, hiyo ni dry, lakini uweze ukapata labda hii mbichi kwa 500,000 kilo 1. Kwa hiyo unavyokausha, ndio maana nikasema ni kilo 6, kilo 7 na kilo 8, ni kwamba kwa mfano ukichuma leo, ukapima leo leo kwenye kilo, ukaanza kuikausha, au mnunuzi akaja leo leo akaanza kuikausha, pale atachukua itakuwa bado ina maji maji. Kwa hiyo zitajaa chache kwenye kilo. Lakini pia zikikaa siku moja, ile uzito unafanyaje? Unapungua. Kwa hiyo maana akasema ni kilo 6, 7 hadi 8, inategemea na kwamba wakati unapima, umepima baada ya kuchuma au umekaa masaa machache baada ya kuchuma. Kwa hiyo ukipima ule uzito unafanyaje? Unapungua kulingana na muda ambao umefanyaje, umechuma. Kwa hiyo kama kilo 7 au 8 zitakuwa zinauzwa let's say 50,000. 50,000 ukiangalia mara 50,000 mara kilo let's say 8 ni kama 400,000 kwa fast fast, si ndio? Hiyo ambayo ni kilo kama 8, sawa, kwa 50,000. Kwa hiyo kama ni 400,000 afu kakausha ukauza kwa 700,000 au 800,000, ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu kuna processing pale, si ndio? Ni kama umekausha umefanya nini, na kukausha huwezi kukausha tu mara moja, unakausha taratibu taratibu, inaweza kuchukua hata miezi kadhaa. Na watu wengi sana, wakulima wengi sana tunashauri wasiwezi kukausha wenyewe, lakini kama ana elimu nzuri kabisa, ameweza kabisa kwamba bwana, hii inakausha inakuwa kwenye ubora sahihi, ni sahihi. Lakini wengi kwenye kukausha huwa hawafikii kile kiwango ambacho kinakuwa ni standard. Wengi wanakausha ili mradi, wanakausha kama mazao mengine, kwa hiyo mwisho wa siku wanaharibu ile quality. Kwa hiyo ni bora mkulima akauza ile mbichi, akiuza ile mbichi ikakaushiwa kiwandani, angalau kuna vifaa maalum, kuna makontena special ya kukaushia, angalau inakuwa yote ipo kwenye ubora sawa, na hata pale bei yake inaweza kuwa ni nzuri zaidi. Lakini unaweza ukakausha mwenyewe ukaharibu mzigo wote, kwa hiyo utakuwa umeshapata hasara.
Asante sana. Nahisi tumeweza kuona mambo mengi, tumeweza kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na zao la vanilla.
Lakini mwisho kabisa, EM Online TV imejikita sasa kuhamasisha vijana kutumia fursa ambazo zinazunguka ili kujitengenezea ajira binafsi. Tukiona kwa upande wako umeshajijengea uwezo mkubwa sana na katika uzoefu mkubwa wa zao la vanilla na vitu vingine. Lakini maybe kwa kumalizia, ningependa labda uweze kusema chochote kuhusiana na zao la chochote kile ambacho unahisi hatujakizungumzia kuhusiana na zao la vanilla, na mwisho kabisa ushauri wowote kwa wale vijana ambao wako mtaani na hawana shughuli yoyote ile ya kufanya, kutumia fursa hii ya kujifunza kuhusiana na kilimo cha vanilla ili waweze kujitengenezea ajira binafsi.
Okay, kwa upande wangu asilimia vitu vingi tumeshavizungumza kuhusiana na vanilla, lakini kitu cha msingi ambacho labda naweza nikashauri, kama nilivyosema pale mwanzo, ukiona labda upo eneo ambalo ile altitude inaruhusu, unaweza ukawekeza kwenye vanilla. Ni kitu ambacho nashauri watu wengi wawekeze, kwa sababu vanilla ni zao ambalo ukishalipanda halihitaji complication sana kwenye malezi. Kitu ambacho utahangaika wewe ni sana sana kipindi tu cha ushavushaji. Lakini hapa katikati kama unaweka tu mbolea, na hapo huwezi uweki kila siku mmea ili upate mbolea, unaweka angalau kwa mwaka mara mbili hizi mbolea za asili. Itakuwa imemaliza ndani ya miezi 6, nguvu ile inapungua, unaweka tena. Kwa hiyo ni kama mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia sasa kazi yake ni ndogo sana. Kwa hiyo ina maana kama mtu una shughuli nyingine unafanya, lakini unaweza kuwekeza pia na kwenye vanilla, ikawa nayo ni mojawapo ya source ya income ya kwako. Ukijumlisha na zile nyingine, pengine maybe source ya income inaweza ikawa ni kubwa. Kwa hiyo mimi nashauri sana kama mtu Anakuwa na attitude na ruhusu au mazingira yapo vizuri, ni bora tu kujiwekeza kwenye vanilla kwa sababu ni kitu ambacho ni chepesi wala hakihitaji complication sana. Ini mradi tu ni vitu vichache tu pale mwanzoni, ukishavizingatia, mwisho wa siku utalima kiurahisi na utapata baadhi ya fedha au itakuwa ni mojawapo ya source ya income katika source zako za income.
Mimi ni Ivan G na leo nimeweza kukutana na moja ya wataalamu ambao sio wataalamu tu kwa ujuzi, pia katika hata uzoefu wa kuhudumia zao la vanila ambao wameweza kutupa maelezo marefu sana kwa kina kuhusiana na zao la vanila.
Lakini huu ni mwendelezo wa vipindi ambapo tutaiangalia kama tulivyoweza kuangalia vanila tangu imeanza kuanza uhudumiaji shambani, lakini nahisi kwenye kipindi kitakachofuata